Ya, najua stori zimekuwa nyingi sana mitandaoni kuhusu kumuhusisha mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African AZIZ KI kuhusishwa kutoka kimapenzi na mfanyabiashara HAMISA MOBETO. So stori zimekuwa nyingi sana mitandaoni, lakini yote kwa yote, hiyo moja inaaminika kuwa kuna stori ambazo nimekuwa nikizisikia chini kwa chini kana kwamba HAMISA MOBETO ametumia triki ya kuonekana kama ana date na AZIZ KI ili biashara zake ziweze kwenda sawa. Kama utakumbuka siku kadhaa nyuma tulisikia HAMISA MOBETO amefungua duka lake jipya pale soko la Tandika. So stori zilikuwa nyingi pia katika ufunguzi wa duka hilo jipya tuliona AZIZ KI amehudhuria pale naye akiwa kama mmoja wa wateja. So tuliona vibe la watu kuwa wengi sehemu hiyo. Baadhi ya watu walikuwa wakitaka kupiga picha na AZIZ KI. So kwa namna fulani naweza nikasema kwa wakati huo HAMISA MOBETO kumtumia AZIZ KI, hiyo ilikuwa ni kama trick ya yeye kufanya biashara yake. Kwa namna fulani hivi inasemekana hivyo. Kwa hiyo HAMISA MOBETO ni moja ya wanawake ambao wametumia akili ili kupushi biashara zao. Pia kuna stori nyingine ambayo inamuhusu huyo huyo AZIZ KI, kana kwamba nyuma ya HAMISA MOBETO kuna mtu ambaye yuko Yanga, I think ni engineer, lakini pale amesimama AZIZ KI kama kivuli. Lakini yote kwa yote, kwa heshima aliyokuwa nayo AZIZ KI, sidhani kama hizi stori ambazo zinaendelea zina ukweli, kana kwamba AZIZ KI kwa HAMISA MOBETO yupo kama kivuli, lakini hapo hapo katika klabu ya Young African kuna mtu nyuma ambaye yeye kama controller. Sasa ukiacha hiyo, mapema siku ya leo kuna moja ya stori ambayo imetufikia. Yote kwa yote ni kuhusiana na hayo hayo mambo. Nafikiri stori imekuwa kubwa baada ya HAMISA MOBETO kuonekana ana date na AZIZ KI. Sasa moja ya stori hiyo ni stori ambayo inamuhusu aliyekuwa mwanamke wa AZIZ KI, ni hapa hapa Tanzania, aliyekuwa mpenzi wa kiungo wa Yanga Stephane AZIZ KI, mwigizaji Mtanzania ambaye anafahamika kwa jina kama Vanessa Massa aka V Kashea, amejifungua mtoto na kupongezwa na baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao ni Pacome Zouzoua pamoja na Atoha Yao Yao. Kwa mujibu wa taarifa ambazo sisi kama Umenyaga TV tumezipata, inasemekana mwanadada huyo amejifungua mtoto wa kiume. Ikumbukwe miezi michache nyuma mwigizaji huyo alikuwa akionekana kuwa karibu na kiungo huyo na kuonekana pia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya AZIZ KI akifanyiwa surprise na mrembo huyo aliyekuwa anatajwa kuwa ni mpenzi wake kwa wakati huo. Swali ni je, baba mtoto huyo atakuwa ni Stephane AZIZ KI au? So kwa hapo utakumbuka pia kwa sasa AZIZ KI yupo na mwanadada HAMISA MOBETO. Sasa swali ndo kama hilo. Ya, unadhani mtoto huyo kuwa ni wa AZIZ KI? So utashusha comment yako alafu tutapita nayo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi. Ya.